Kulikuwa na gari moja ilikuwa imeenda pale Kenmosa, na nadhani mmeona kuanzia asubuhi kuna ballots zimejaribu kumakiwa across the country, na hiyo tumejua kuanzia jana, na vile kila mtu ako rada, kwa sababu najua hata hawa polisi wenyewe tuko na hustlers kwa polisi ndani, na vile walijulikana kuna ballots ilikuwa inataka kupelekwa pale Kenmosa, wakati walijulikana ni wao, wakafuatwa, wakakuja. Unajua hii town watu wana support Buzeki, watu wana support koti moja, wenye wana support MCA, ni wakaji wa hii town, wanajuana wote. So wakati walifuata ile gari kuuliza hii ballots mnapeleka wapi, wakakuja wakaingia somewhere, sijui ni wapi kwa hii town, wakakaribiana na vijana hapo in a good faith, na hivyo imefika mahali ya, lakini baadaye wakarealize kumbe hiyo group yote ilikuwa na DCI. Kuna gari KCY KC K KCY 360H ilikuwa among hiyo msafara. So wakati hao vijana wameitana kuwa wengi, kwa sababu walikuwa wameingia pale ndani, ile kujitokeza kutoka, wakatoka wakagonga gari moja ya koti moja na hao vijana na wakapiga risasi kijana mmoja hapo kwa kona, na hiyo gari bado hata iko kwa mtaro pale. Na hivyo ndio tumepigiwa simu. Mimi nilikuwa hapa kwa mkahawa hapa, nikawaambia hao vijana, tafadhali msi engage na maneno ya vita, wacha tupigie polisi. Nafikiri nimepigia mkubwa wa polisi hapa, hakuchukua simu yangu, lakini akachukua simu ya Cherili before tukutana na yeye, na ukisikia vile anaongea na vile sisi tuko na network ya hii town yetu, so unajua hata nimefukuza wa DCI wamekuja hapa, nimewambia hatutaki maneno mengi, nyinyi muende tu, hiyo investigation tutafanya baadaye, kwa sababu hiyo gari hiyo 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 kwanza mwenye alikuwa katikati ndiye amefanya hiyo kitendo na amevaa mask. Hawa wamefuata hiyo gari, wamefuata hiyo magari wakatoroka. Sisi tumekuja hapa tumeongelesha hawa vijana. Huyo kijana amepigwa risasi, ako hospitali hapa, lakini message yetu kubwa sio kwa mwenye amepigwa risasi. Message yetu kubwa ni kwa wale ndugu zangu wa Uasin Gishu. Mimi nimewaongelesha na nimekuwa tukiwaambia kuanzia hapo awali ya kwamba hawa watu tumewashinda kura. Hiyo ni kitu ya kwanza. Wanatafuta namna yoyote ya kudistract kura stronghold zetu za hustlers. Wanajaribu namna yoyote tuanze vita. Walianza na ile maneno ya Mungiki, atuende wakatekate watu, wakajaribu ya jeeps, wakajaribu gani, wakasema juzi wanataka kuchoma manyumba. Hiyo mambo yote tuko na intelligence. Mimi nataka niseme kwa wakaji wa Uasin Gishu na hustlers wa Kenya mzima, tusiingie kwa trap ya hao wakora, kwa sababu wao watu wanataka namna yoyote yenye tutadisrupt, wanatafuta namna yoyote kutuprovoke ili tuanze vita. Tumekuwa tukihubiri amani katika hii kaunti. Wamekuwa wakieneza fitina hao wenyewe wakisema ati hii kaunti ndio black spot. Wamekuwa wakieneza mambo mengi pamoja na huyu county commissioner mjinga mkubwa mwenye tuko naye tauni. Mimi nataka niwaambie na msikie kwa umakini. Sisi hatutaingia kwa hiyo trap. Kesho hasira yetu yote itaishia kwa kura. Tutapiga kura kesho asubuhi mapema. Huyu kijana amepigwa risasi, yuko hapo hospitali, tumetoka kumuona saa hizi. 70% damage, 30% kama ata survive. Hata akituacha, atawacha inji kama tumeshikana. Hatuwezi pigana na hatuwezi anza vita. Tunajua ile Kitu hao watu wanatafuta sana, wanajaribu kutuprovoke ili tupigane ili wapate leeway. Na mimi nataka niulize ndugu yangu Buzeki, aliomba kura 2017. Mimi mwenyewe ni rafiki yake, nilimwangalisha sana nikamwambia kuja kwa UDA akakataa. Sasa hii anahangaika hapa, hata atafika 10 15% kesho kwa kura atapata, even 10% hawezi pata. Uwezi mwaga damu ya ndugu yako kwa sababu unajitakia ama unatakia wakora, haiwezekani. Na nataka nimuonye pia, nimwambie hatuwezi pigana kwa sababu ya ujinga yako na wale akina Kibicho, akina Matiang'i, huyu county commissioner ako hapa na wale wengine wote. Hata mkiniua mimi Sudi, hii county lazima ikue calm.
Kwa mheshimiwa.
Sijamaliza. Hii kaunti lazima iwe calm. Na nataka niombe hao ndugu zangu vijana na wakazi wa Uasin Gishu, tukitoka hapa ndugu yetu kwa mkono wa madaktari, kila mtu arudi nyumbani, make sure uko na kipanda yako. Asubuhi tuamke tupige kura. Pali Mwenyezi Mungu yuko, hakuna kitu itaharibika. Hata huyu kijana tupige magoti sisi wote, tukitoka hapa tumuombe, atapona na tutapata ushindi. Lakini sisi hatuwezi kuwa provoked mpaka tupigane tena, haiwezekani. Hata mufanye juu chini. That's why nimeambia Uhuru Kenyatta mara mingi, wewe ndio ulikuja ukatuambia hata tusipopata kiti tumeamua William Ruto tuanze amani. Hii amani ulianzisha my friend, labda ulianzisha kimakosa, lakini sisi tutaendeleza hiyo amani. Na hakuna watu watapigana hata kaunti, hakuna watu watapigana bonde la Ufa, na hakuna damu itamwagika Kenya. Hiyo damu imemwagika leo ni kwa sababu ya wajinga ya polisi. Hatuna shida, lakini tunataka tuhakikishie Wakenya, kila mtu apige kura, kila mtu akae kwake, hatuna ukabila. Hata mwenye atapiga kwa Simiyu, we have no problem with anybody in this county. Hiyo ndio tumekuwa tukihubiri.
Ya, mimi nasema tu pole kwa huyo kijana mwenye ameumizwa kwa kupigwa risasi, na yeye amekuwa mfuasi wangu, na hata mimi sikuwa najua, hata sikuwa karibu hapa, nikaambiwa tu kuna mambo yamefanyika. Nataka niseme sisi tulikuwa tumeanza kujiandaa kwa kuhubiri amani tangu tulipoanzisha hii mambo ya siasa, na tumekuwa kwa makanisa, tumekuwa na maombi na tulikuwa tunajua naenda kumaliza vyema. Hata kila mtu hapa amekuwa amejiami na kadi yake ya kupiga kura. So what has happened is very unfortunate. Nataka tu tuambie watu wetu wa Eldoret na wakazi wa Eldoret na Uasin Gishu, sisi tusikubali mambo haya, hatutaweza na kupigana tena. Tulikataa na tulisema hatutaki. Tunasema tupole kwa kijana, sisi wote ambao tunaenda kupata habari hii, tafadhali tusiamuke na hasira, sisi tuwache tu wacha polisi wafanye kazi yao. Na nilijaribu kupigia county commander nikamwambia, it was like it was taking a bit long. Nikarudia tena, nikarudia tena, lakini by the time ninafika hapa ndio nasikia mambo yamefanyika. Nataka tu niseme kwa watu wa Uasin Gishu wote, makabila zote ambao tunaenda kupiga kura kesho, tuko na right kupiga kila mmoja mwenye anataka kupiga kura. Hata mimi na wale washindani wangu tunataka kusema tuache mambo ya kuchochea watu, haisaidii chochote, na hata imefika kesho, by tomorrow evening kila mtu atajua nani anachaguliwa, nani anachaguliwa. Kwa hivyo wacha niwaambie wakazi wote wa Uasin Gishu, makabila zote, tukae pamoja vile tumekuwa tukihubiri. Mtu asiwafanye mtoke nje barabarani ama mpige kelele ama mlete vurugu yenye haina maana.
Sawa sawa.
Bas, asanteni sana.
Asante.
Bas, Mreju. Wale shine. Wale kiongen ng'alechu. Toe ma komakoitu sinye ng'alechu. Ngwe chitugul gaa. Eh? Mae kiy bichoto ama mi olingizane ballots choto. Amu tobirtegei ama maame kiy kijana no. Kose? Ongerib oli ko moen kibet tugul, moen kibet kiek absanani. So meche asomok chitugul kosisie Kikemwoiwo kenyisiek ata kelenjo ki akot kibore ak Uhuru kiamalechi eng seven tomo kotemenech. Ko kameche alecho kora ii tomo kotemenech. Okase omuite awai ngebe gaa ak keng'eten mat keingian trapitab bichu. Bichu komoche boriet ako achek maki tayari eng boriet. Kitinye biik tugul, kitinye lemek chesupotenech, kitinye biikab kwenet chechang koboto wanaina MCA Dan komi yu, ng'o chang mi tugul, makimeche kot kichut korot nema nenyo. So ameche asomok chitugul obwa orelaksan. Sawa sawa, ngasomok kabisa.
Hii hasira yetu tunaye yote, wacha tuweke kwa debe.
Tuweke kwa debe.
Huyu kijana atapona, mimi naambia nyinyi kwa Mwenyezi Mungu, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na hii watu tusikubali maneno yao. Wacha tumalize, tuanze maneno hii ya huyu kijana wetu kesho, wakati tumemaliza kura, sababu saa hii tukifanya nini haitatusaidia. Kwa hivyo na huyu kijana sio mbaya, tumeenda kuona yeye, lakini hatutaki mtu mwingine aende kuona yeye huko mpaka kesho. Naomba nyinyi tujaribu kufanya chochote, sababu tunaangalia juu, ile kiti ya juu, tuache kuangalia hapa.
Please.
Huyu ni kijana mmoja, hata kama nini mimi naweza kufa, lakini tusiongeze wengine au tusiharibu kura ya naibu wa rais kwa sababu ya hii maneno. Na huyu kijana atapona.
Atapona huyu.
Mimi naambia.
Sobe.
So, makaokas inye? Kaokas is? Ongebe ketuliane, tuweke amani yetu, ongebe kerelaxane.